Mimi naweza nikasema kwamba maadhimisho haya ni mazuri. Tulianza katika ngazi za idara taifa na mwezi huu wa 4 ni katika ngazi ya makanisa mahali pamoja. Mimi kama mwangalizi wa section ya Msigani, jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, ninao ujasiri wa kusema kwamba maadhimisho haya yamekuwa mazuri, yameleta uamsho, yameleta upendo mkubwa ndani ya kanisa. Lakini niseme kuna mambo kama mawili matatu ambayo katika maadhimisho haya kwa kweli ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, katika maadhimisho haya tunakumbuka wema wa Mungu na uaminifu wake kwa kanisa lake tangu lilipoanzishwa mpaka leo. Na makanisa mengi ya section ya Msigani, makanisa yenye umri mdogo na mengine yana umri wa kati mpaka miaka 20. Kwa kweli kwa pamoja tunashukuru ile miaka 85 ambayo Mungu ametembea na TAG, lakini tunashukuru kwa makanisa mahali pamoja pamoja. Kanisa la Mbezi Zoni tumeazimisha miaka 14 wiki iliyopita, na kanisa hili la Betheli tunaazimisha miaka 4 leo hii. Katika maadhimisho haya tunauona uwema na uaminifu wa Mungu, lakini pia inatupa nafasi sisi kama Wakristo tuliokoka kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa na ya ajabu ambayo ameyafanya. Lakini pia inatupa nafasi ya kujitathmini namna tunavyoifanya kazi ya Mungu, namna ambavyo kazi ya Mungu imekuwa tangu mwaka 1939, baadaye ikaja mpaka mwaka 67 Askofu Lazaro, mpaka mwaka 92 Askofu Mwenisongole, na kuanzia 2008 mpaka sasa tunaongozwa na Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Tunaona kanisa limekuwa kwa viwango visivyo vya kawaida. Makanisa sasa yana zaidi ya 16,000 na anaendelea kupandwa. Lakini hata makanisa haya mahali pamoja pamoja katika section ya Msigani, viwanja vimenunuliwa, majengo yamejengwa, mikutano ya injili imehubiriwa, semina zimehubiriwa. Na katika maadhimisho ya makanisani tumekazia mambo yafuatayo, na ninashukuru Mungu kanisa la Betheli limekuwa kielelezo. Kwanza kabisa, wamekwenda kuwaona yatima na wamewagusa. Pili, wameshiriki katika kupiga plasta ofisi ya serikali za mitaa. Tatu, wamekwenda kuwaona wajane. Lakini jambo la nne, wamekuwa na semina hapa ndani, lakini pia wamepanda makanisa. Kuna shughuli nyingi ambazo wamezifanya ndani ya wiki hii ambazo kwa kweli kama isingekuwa maadhimisho yamkini kanisa lisingefanya. Kwa hiyo maadhimisho haya yanaleta changamoto ya kujitathmini na kufanya kazi ya Mungu iliyo kubwa zaidi. Juu ya yote, tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa uaminifu wake na matendo makubwa ya ajabu na namna anavyowawezesha wachungaji, wazee wa makanisa, mashemasi na viongozi na washirika wote, na kwa kufanya kazi kwa bidii na kuona kanisa linakuwa kwenye maeneo yote, linakuwa kiroho, linakuwa kijiografia, linakuwa kiidadi, linakuwa kimkakati na linakuwa hata kimisheni. Kwa kweli vitu hivyo tunaviona wazi kabisa, na tunapofanya miaka hii, maadhimisho ya miaka hii 85, kila kanisa linaandika taarifa na historia yake, na unapoipitia historia hiyo unaona kitu kimoja: mkono wa Bwana uko kazini, unatenda kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu awabariki sana, na nitoe himizo kwa watumishi wenzangu, naomba tushiriki na tufanye kwa kumaanisha huko makanisani, ili tunapoenda ngazi ya section mwezi wa 5 na ngazi ya jimbo mwezi wa 6 na hata taifa, basi utukufu wa Mungu ukawe mkubwa zaidi. Mungu awabariki sana na watakia amani ya Bwana.
Mchungaji Mrs. Zakaria, asante. Alex Nambini. Naomba Eliza kwa niaba ya Mama Elisha. Elisha amekaa kwenye viti. Asante. Amina sana. Asante. Naomba tuje ambaye alikuwa ni mzee kiongozi Madaraka Ngwije, mke wake leo hayupo, anajisikia vibaya, mgonjwa, ombea. Aliyekuwa katibu wa kanisa tupo naye sasa hivi ni mzee kiongozi, kama Mungu anatupa kutumika sehemu moja mpaka nyingine. Na mke wako yuko wapi? Asante. Alafu tuna Tujise Katamba, kama mtoto wa Tujise yupo, Lisa yupo ama basi naomba tumkabidhi mzee wa kanisa.
Mama Lusajo pamoja na ya huyu ambaye pia Tujise Katamba. Tapokea kama mzee wake wa kanisa. Hiyo ni kwa ajili ya Katamba, basi tumkabidhi ya kwake. Amina, asante. Tukabidhi Esther Kanyika. Esther Kanyika kama naona yupo jikoni. Naomba mtoto wake Baraka yupo? Ngoja aje achukue mkwe wake. Alafu aje mwakilishi kama wa Magdalena Safari. Ndicho. Mwakilishi wa Magdalena Safari Moses Mlisho, mzee wa kanisa ambaye walikuwa wanafanya naye kazi. Asante. Alafu mwakilishi wa Yona Mluma, mke wake atakuja kuchukua kwa niaba ya mume wake. Na Glory, naomba uje uchukue kwa ajili ya mzee wa kanisa. Asante. Glory Kibona atachukua kwa ajili ya mama yake Penina Kibona. Asante. Tumpe, kuna zawadi ya mchungaji, mama mchungaji, tambua yako kwa ajili ya familia ya mchungaji. Mama mchungaji ataipokea kwa niaba ya familia yetu. Amina, asante. Kanisa, tunashukuru sana kila wakati ambapo tumetamani kufanya kitu kwa ajili ya wajane na yatima, mmekuwa kipaumbele. Yatima ambao wapo tutafanya kwa ajili yao mwezi wa 6. Kwa hiyo niwashukuru kwa wale ambao wamefanya kwa ajili ya watu, lakini pia nishukuru idara ya masaidiano ambayo imekuwa ikifanya vizuri kila wakati kwa ajili ya kufanya hili tendo la zawadi kwa ajili ya wajane. Nimkaribishe mwangalizi awe na neno, lakini aombe kwa ajili ya zawadi hii na kuwakabidhi. Karibu sana bwana mwangalizi.
Bwana Yesu asifiwe. Nina washukuru kanisa kwa kuliishi neno lile lipo katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 unaosema, lakini dini iliyo safi isiyo na waa ni ile yenye kujilinda na taka za dunia hii na kwenda kuwaona yatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze kwa kuliishi neno hilo na kwa kuchukua hatua hii. Katika kuwategemeza watu hawa, kuna baraka zinafunguliwa juu ya kanisa na juu ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia kwa wajane lipo neno lenu zuri katika Timotheo wa kwanza sura 5, Biblia inasema mjane ni mtu wa jinsi gani, utapata sifa pale. Inataja umri, lakini pia inasema sio mwenye maneno maneno, inasema awe mwenye kuomba, inasema ajue kuwafundisha mabinti na wanawake ambao bado ni vijana, awe na mwenendo safi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hayo myabebe na mkayaishi. Baba, katika jina la Yesu, kanisa lako kwa pamoja wamelipokea neno lako na kulitii, na wamethubutu kwa vitendo kuleta vitu kwa ajili ya kuwakumbuka wajane na yatima. Si makanisa yote yana macho ya kuona jambo hili, lakini kanisa hili umelipa macho ya kuona hitaji la yatima na mjane ndani ya kanisa. Naomba Baba, kama unavyoagiza katika Timotheo wa kwanza sura 6 na ile sura 5 kwa habari ya kuwategemeza yatima wajane. Naomba Baba, chakula hiki kikawe baraka, vyote walivyotegemezwa Baba vikawe na thamani, vikawe baraka, visilete maradhi juu yao, bali vikalete afya njema, furaha na uzima tele. Yesu Kristo, wewe ukawategemeze watu hawa, wafungulie milango ya fedha, wafungulie baraka nyingi, wainulie watoto, wainulie watu wanaowapenda na kuwaheshimu na kuwajali na kuwategemeza. Nimewakabidhi mikononi mwako Inua utumishi wao na kibali chao mbele za kanisa na mbele za watu wote, na hata katika nyumba zao. Wengine wanalea watoto wameachwa peke yao, lakini Yesu, wewe unalea zaidi ya mwanadamu. Nenda kalee pamoja nao wanao watoto kule majumbani na ndugu. Yesu Kristo, simama nao. Wewe ndio ukawe sauti ya kulea watoto na wote walioko katika malango ya nyumba zao. Baba, nimekabidhi watu hawa pamoja na zawadi hizi za kuwategemeza, lakini na kanisa lako lililochukua hatua, lakini na mchungaji aliyeona haya na kuwashirikisha watu wako hata wakaweza kutii na kupokea. Mikononi mwako ninawakabidhi katika jina la Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Amen.